Ulimwengu wa roho ni neno ambalo sio geni katika masikio yenu. Naomba unipe sauti kidogo. Sauti leo sina kabisa. Haleluya. Na ndio maana sikuimba ili nikatunze tunze ili kanisaidie kwenye neno. Haleluya. Ulimwengu wa roho si neno geni sana katika masikio yako. Manake ni neno ambalo umelizoea sana kulisikia, si mara moja, si mara mbili. Umesikia watu wakisema ulimwengu wa roho, lakini pia umesikia watumishi wa Mungu wakizungumza kwa habari ya ulimwengu wa roho, lakini pia hata wapagani wasiomjua Mungu, wasiosali, neno ulimwengu wa roho si neno geni katika maisha yao wala katika masikio yao. Lakini nini maana ya ulimwengu wa roho? Na yamkini umekuwa ukisikia lakini hauelewi zaidi kuhusu ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho limekuwa ni neno ambalo ni maarufu sana. Wakati mwingine umesikia kwamba ulimwengu wa roho ama ulimwengu wa giza ama ulimwengu wa mwili ni maneno ambayo watu wamependa kuyazungumza sana. Lakini pia hata wale ambao umewasikia wakizungumzia kwa habari ya ulimwengu wa roho, yamkini haukusikia wanafafanua nini maana ya ulimwengu wa roho. Sasa natamani leo tutafakari kwa habari ya ulimwengu wa roho. Na ulimwengu wa roho umegawanyika katika makundi mengi sana. Kuna ulimwengu wa roho ambao ni ulimwengu wa roho wa Mungu, lakini pia upo ulimwengu wa roho ambao ni ulimwengu wa roho wa shetani. Biblia inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu wetu ni roho na anaishi katika ulimwengu wa roho. Lakini pia tunapomwabudu Mungu huyo lazima tumwabudu katika roho na kweli. Maana yake ni lazima tunapokuwa katika ibada turudi ama tuingie katika roho. Hatuwezi kumwabudu Mungu katika mwili na tukasema tumemwabudu Mungu. Lakini pia tunapaswa, tunapokuwa katika ibada, lazima tujue kuingia katika roho ili tuweze kukutana na Mungu wetu katika maombi ama katika ibada yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ni roho, na tunapomwabudu lazima tuingie katika roho, kwa sababu yupo katika roho. Na amesema wanaomwabudu lazima wamwabudu katika roho na kweli. Maana yake haitoshi tu kumwabudu Mungu katika roho, lazima pia tumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu Mungu wetu ni roho na kweli. Lakini pia upo ulimwengu wa roho katika ulimwengu wa shetani ambao ni ulimwengu wa giza. Huo ulimwengu ambao ni wa giza ndio anaishi shetani, na shetani naye ni roho. Na huko katika ulimwengu wa roho shetani anaishi, kuna mapepo wanaishi katika ulimwengu wa roho wa giza ambao ni ulimwengu wa shetani. Lakini pia yupo shetani mwenyewe kama baba wa ulimwengu wa roho wa giza. Lakini pia yapo majini yanayoishi katika ulimwengu wa roho. Na huko katika ulimwengu wa roho, kwa sababu Mungu wetu ni roho, shetani ni roho, malaika ni roho, mapepo ni roho, majini ni roho, na sisi wenyewe wanadamu ni roho halisi. Haleluya. Yaani sisi huku katika mwili, mwili ni nyumba ambayo roho anakaa ndani yake. Kwa hiyo ukitafakari ulimwengu wa roho utaugundua ni ulimwengu halisi kuliko ulimwengu wa mwili. Ama kwa lugha nyingine tunaweza kusema kwamba ulimwengu huu wa mwili ni kivuli cha ulimwengu wa roho. Kama vile ambavyo tunasema kwamba agano jipya, agano la kale ni kivuli cha agano jipya. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ni kivuli cha ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na mwanadamu anaishi zaidi katika ulimwengu wa roho kuliko zaidi katika ulimwengu wa mwili. Na huo ulimwengu wa roho ni ulimwengu mpana sana. Ni ulimwengu ambao yani mimi nimekuwa nikiutafakari nikasema hivi, mwisho wa ulimwengu wa roho ni wapi?
Maana yake ni ulimwengu wenye upana kupita kawaida, ijapokuwa hauwezi kuonekana katika macho ya damu na nyama, kwa sababu ndiyo ulimwengu halisi ambao huko ndiko anaishi mtawala wa ulimwengu, Bwana wa mabwana, Mungu muumbaji wa vyote. Naamini kabisa kama aliweza kutumbia ulimwengu huu wa mwili ambao una upana na ukubwa sana, maanake katika ulimwengu wa roho ambako yeye anakaa kuna upana zaidi ya ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile ambavyo mtu anayeweza kuja labda kukujengea nyumba, anaweza kukujengea nyumba ya vyumba viwili na sebule, lakini ukienda nyumbani kwake ana nyumba, ukiingia kwenye nyumba yake vyumba vyake havina idadi. Maana yake ulimwengu wa roho wa Mungu ni mkubwa kuliko ulimwengu wa mwili, kwa sababu lazima kabisa yeye alijipendelea zaidi kuliko sisi, na ndiyo maana kule mbinguni ni kuzuri sana kuliko duniani. Kule mbinguni, kuna siku moja mtu mmoja aliniambia kwamba nimemuona malaika, malaika alikuja, lakini nikasema mbona yeye hakanyagi chini? Alimuona anaeleaelea juu juu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anasema wakati anakuja niliona kama tiles nzuri sana, yani kama marumaru zisizo za uzuri wake hauelezeki, zikimtangulia, na alipita na kanyaga pale, hakukanyaga hapa chini. Maana yake hapa chini ni pachafu sana, ambapo ndio hapa sisi tunaishi katika ulimwengu wa mwili. Lakini katika ulimwengu wa roho Mungu amepapendelea zaidi kule mbinguni, kule ambako yeye anaishi. Biblia inasema kwamba pamepambwa kwa yakuti samawi. Maana yake kuna tiles ambazo duniani hazipo, lakini pia kuna maua ambayo duniani hayapo. Kuna uzuri usioelezeka katika ulimwengu wa roho ambako Mungu anaishi, ambako Mungu anatawala, na ambapo wewe katika roho unaishi. Kuna uzuri usioelezeka. Haleluya. Sasa huo ulimwengu wa roho ambako Mungu anaishi, malaika wanaishi, na wewe unaishi katika roho, lakini pia unaishi katika mwili. Shetani na mapepo na majini wote wako katika ulimwengu huo usioonekana. Ulimwengu huo huo ndio unao operate maisha yetu katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kitu chochote unachokiona kinaendelea duniani kimeanzia kule. Yaani namna ambavyo wewe ulivyo leo, mahali ambapo unapita leo, yale yanayotokea kwako leo, yawe ni mazuri yawe ni mabaya, lakini kiini chake kipo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao watu wengi wamekuwa wakijiuliza, eti wanasema ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao wachawi wanauelewa kuliko walokole. Wachawi, mchawi hawezi kuanga bila kuingia rohoni. Mchawi hawezi kufanya vitu viovu, lazima avue mwili aingie katika roho na asafiri na aende kufanya uharibifu ama yale mambo ambayo ameyakusudia kwenye familia fulani ama kwa mtu fulani. Sasa hawa wachawi wanapoingia katika roho wanaweza kuvua mwili na kuingia katika roho. Lakini leo nikisema kwamba Alex, hapo ulipo unaona nini katika roho? Unaweza usinijibu kwa sababu haujawa na uelewa nini maana ya ulimwengu wa roho, maanake haujauelewa zaidi. Lakini hawa watu wa giza wanauelewa ulimwengu wa roho, wanautambua, na hapo alipo anaweza akakwambia, nikimuuliza unaona nini, anaweza akasema ninaona hiki na hiki. Mtu wa giza au hawa wachawi au watu ambao wanatumia nguvu za giza. Kwa nini? Wanao uwezo, wameusoma ulimwengu wa roho wakaujua. Mfano, kunaweza kukaa kuna jambo limetokea, labda mfano ndani ya taifa letu la Tanzania Au kwenye familia fulani au mahali fulani, labda kanisani. Halafu sisi walokole tukasema kwamba tuingie kwenye mfungo wa siku 7, tumuombe Mungu atufunulie jambo fulani. Hili tatizo chanzo chake ni nini? Kiini chake ni nini? Lakini mchawi dakika hiyo hiyo anaweza akaingia rohoni na akajua sababu ni nini. Ni kwa sababu sisi walokole hatujauelewa ulimwengu wa roho na hatujui namna gani tunaweza kuingia na kutoka katika ulimwengu wa roho, na hatimaye yamkini tukazungumza na Mungu ama tukaharibu kazi za shetani ama tukafanya vile ambavyo tunatamani kuvifanya katika ulimwengu wa roho. Mchawi anaweza, wakati walokole wanafunga siku 7, wanaomba Mungu awafunulie, maana yake waingie rohoni, waone chanzo cha tatizo hili ni nini. Mchawi anaweza dakika hiyo hiyo akaingia rohoni na akatoka na akajua tatizo ni nini, halafu akabaki anawacheka walokole. Biblia imesema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ulimwengu wa roho, kama unaandika andika, ulimwengu wa roho ni mahali ambapo, ulimwengu wa roho ni mahali ambapo roho zinakutana na kufanya maamuzi yatakayotokea katika ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ni mahali ambapo roho zinakutana na kufanya maamuzi ambayo yatatokea katika ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ni mahali ambapo roho zinakutana na kufanya majadiliano, maamuzi na kupanga mikakati na kukujadili wewe wanaweza kukufanya nini, na hatimaye wakaja baadaye kuyatekeleza katika ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ni mahali ambapo roho zinakutana na kufanya maamuzi yatakayotokea katika ulimwengu wa mwili. Mfano wachawi, na ndio maana nimesema kwamba wachawi wanaweza kuingia kwenye nyumba yako, wanaweza kukufanya wanavyotaka, lakini pia wanaweza kukaa vikao na kukujadili wewe namna gani wa kuharibia maisha yako. Na hayo yote yanafanyika katika ulimwengu wa roho. Huko ndipo yanapotoka matatizo yote, huko ndipo yanapotoka mazuri yote yanayotokea kwenye maisha yetu, yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Roho mbili zinakutana katika ulimwengu wa roho, zinamjadili mtu ambaye yuko duniani. Anamwambia, umetoka wapi tena? Anasema, nimetoka duniani kuzunguka zunguka huku na huku humo. Anamwambia, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Maana hayupo mtu kama yeye, maana hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ijapokuwa wewe ulinichochea ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Shetani anamjibu, mfupa kwa mfupa, ngozi kwa ngozi, maana yote aliyonayo mwanadamu yuko tayari kuyatoa kwa ajili ya uhai wake. Nyosha mkono wako kwenye mwili wake uone kama hata kutenda dhambi. Mungu anamwambia shetani, hayo nayo pia bado yamo katika uwezo wa mkono wako, na kuruhusu nenda, ila tu chunga sana usitoe uhai wake. Shetani anarudi tena kwa Ayubu. Ayubu anapigwa kwa majipu. Ayubu anashika kigae cha kujikunia. Ayubu anaanza kuugua. Kumbuka, sio kupoteza mali tu, sio kupoteza watoto tu. Ayubu anafikia hatua sasa anakuwa mgonjwa, anakuwa mdhaifu, mwili wake unapigwa. Mwili wake unapigwa. Ayubu anaanza kuumwa majipu. Ayubu anatoka ukurutu. Ayubu anajikuna. Ayubu anakaa kwenye majivu anaomboleza. Ayubu analia na garagara. Halafu kama ilivyo kawaida, kama huku ambapo alipiga akaua akabakiza mmoja ili apeleke taarifa kwa Ayubu ili aumie, huku napo analeta na watu ambao watakuja kumsimanga. Wakaja watu watatu. Kisoma pale mstari wa 11 neno la Mungu nasema hivi: Basi ikawa hao rafikize Ayubu watatu walipopata habari ya mabaya hayo yote aliyomfikiria, wakaja kila mtu kutoka mahali pake, nao ni Elifazi Mtemani, Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi. Wakapatana pamoja ili waende kumlilia Ayubu na kumtuliza moyo. Basi walipovua macho yao, nao wakali mbali, wasimtambue, wakainua sauti zao na kulia, kila mmoja akararua joho lake, wakarusha mavumbi juu ya vichwa vyao kuelekea mbinguni. Kisha wakaketi nchi pamoja naye muda wa siku 7, mchana na usiku, wala hapana mmoja aliyenena naye neno lolote, kwa maana waliona ya kuwa mashaka yake aliyo nayo ni makuu mno. Hawa marafiki, kama ambavyo tunatamanigi tukiwa kwenye magumu tupate watu wa kuja kutufariji, shetani naye anaweza ukiwa kwenye magumu akainua watu wa kuja kukusimanga. Hawa watu walienda kama watu wema wakati Ayubu yupo kwenye matatizo. Walipomuona wakiwa mbali, wakararua mavazi yao, wakachukua udongo wakajimwagia, wakalia na kuomboleza. Hawakuweza kumtambua Ayubu. Ayubu alikuwa katika hali mbaya sana, katika mazingira magumu sana. Biblia inasema walikaa siku 7 mchana na usiku, hawakuweza hata kumsogelea kuzungumza naye, maana walimuona yuko katika machungu makali sana. Ayubu anajikuna, anajipaka majivu, anatoa ukurutu, analia na kuomboleza, ananungunika, anafanya hivi. Baadaye walianza kufunua vinywa vyao na kuanza kuzungumza na Ayubu. Walianza vizuri, wakamtia moyo. Baadaye wakaanza katikati ya mazungumzo yao kumpa maneno magumu, maneno yaliyomvunja moyo, maneno yaliyomkatisha tamaa, maneno ya kejeli, maneno ya dhihaka, maneno ya kila namna, wasipojua, bila kujua kwamba mahali hapa anapita Ayubu, kule mbinguni, kule katika ulimwengu wa roho kipo kikao kilikaliwa. Huyu Bwana anajivunia mtu wake, shetani naye anatafuta namna ya kumtoa huyu mtu kwenye njia iliyo sahihi, lakini wao wanakuja na maneno makali. Unajua, ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa ajabu sana. Halafu kwa sababu tupo katika mwili, hatujuagi chanzo cha yote ambayo yanatokea kwenye maisha yetu, sababu ni nini. Kama tungejua, tusingewadhihaki watu wanaopita kwenye matatizo. Kuna wakati katika maisha ya mwili unaweza kuona mtu alikuwa amebarikiwa, halafu baadaye akaanza kuporomoka, kama ilivyokuwa kwa Ayubu, alibarikiwa baadaye akaporomoka. Halafu badala ya kumwombea, ndio kwanza unaenda kumdhihaki, ndio kwanza unaenda kumsema vibaya, ndio kwanza unaenda kusema ameisha huyo, bila kujua kwamba kuna kikao, kuna mambo yanaendelea katika ulimwengu wa roho. Yamkini Mungu anajivunia mtu huyo, na baada ya hapo anaweza akabarikiwa tena. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu kule sura ya 42 kuanzia mstari wa 10, Biblia inasema Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu. Ayubu ambaye aliugua sana, alilia sana, alisemwa sana, alikejeliwa sana na marafiki zake wa karibu, watu ambao alitarajia wangemtia moyo, watu ambao alitarajia wangemshika mkono katika magumu yake. Hao ndio walikuwa mwiba katika moyo wake, waligongelea misumari katika moyo wake, walimwongezea machozi katika mapito yake. Lakini mwisho wa siku wale watu ambao walimcheka Ayubu, Ayubu yeye alifanya kuwaombea, na baada ya kuwaombea Mungu aliwapiga wale watu na akawaamuru, ili niwasamehe haya makosa yenu, nendeni kwa Ayubu. Ayubu akiwasamehe mimi nitawasamehe. Tena akawaambia wapeleke na wanyama. Kila mmoja alipewa idadi ya mifugo ambayo anatakiwa kwenda nayo kwa Ayubu, kwenda.
Kwenda kumwambia Ayubu nisamehe, maanake apeleke na zawadi, apeleke na mifugo,